Leo sisi tuko hapa kama jamii ya Bajuni kwa kadhia ambayo inaendelea katika Gaza, Palestine. Nafikiria enough is enough. Haya mambo ambayo yanaendelea katika Gaza dhidi ya Mapalestini, sisi kwanza twalani kitendo hicho, sisi kama jamii yetu na Waislamu pamoja na Wakristo walioko Kenya twalani vibaya kitendo hicho. Kwa hivyo sisi leo tuko hapa kwa minajili kuambia jamii yetu kuwa kuna mchango ambao unaendelea ambako takriban zahitajika karibu milioni 30, na siku ya mchango ni siku ya Ijumaa, Afra Hall. Sasa sisi kama jamii tumejipanga vipi na sisi tuwemo katika hali ya huu mchango ambao unaendelea? Nataka kusema kuwa baada ya mchango siku ya Ijumaa, Jumamosi tutakuwa na matembezi kutoka Uhuru Garden, tutapitia Treasury Square mpaka Mama Ngina. Yote hii ni kuonesha solidarity kuwa sisi tuko pamoja na wao kwa hali na mali. Sisi kama Wabajuni hatuna budi tuchange kwa umaskini wetu na kwa utajiri wetu. Leo tumekaa na mashehe wangu hapa, wote tulionao hapa, wazee wangu, tumeonelea kuwa tufungue M-Pesa namba ambayo itakuwa ni 0721367519 ambayo itaridi Famau Shekue. Mchango wote huo tukijaliwa hai na uzima, Ijumaa tutakabidhi wenye husika, na Jumamosi tutakuwa na matembezi ya amani. Naomba wake kwa waume, watoto kwa wazee, tujitokeze kwa wingi kabisa, tuoneshe umoja wetu. Sisi tuko Kenya, tuko Mombasa, lakini umoja wetu uonekane ulimwengu mzima. Na hii kadhia si yangu binafsi wala si ya mtu yote, hii ni kadhia yetu sote. Na pia kutakuwa na Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote watakuwa katika maandamano haya.
Mimi sina taaliki ya kuweka, bali ni kwamba ni jukumu umenipa la kuzungumza dakika moja inshallah. Ni kuambia tu Waislamu wenzangu kila kipembe mulipo kwamba hili suala la Palestine la tuhusu sote, na tutakwenda kuulizwa kuhusu masala haya sote, na kila mmoja anatakiwa ajitolee kihali na mali na kifikra na kwa kila namna, ili ahakikishe na yeye kuweko kwake kwenye ulimwengu amejaribu kuwasaidia kiasi fulani wenzake ambao kwamba walikuwa wamepatwa na misiba kama hii. Na kubwa ambalo kwamba mimi nasaha ambao kwamba ningelipenda kuitoa, tukitaka kufaulu sisi na kuwasaidia wenzetu wa Palestine, tuhakikisheni kwanza tumejisuluhisha sisi kwa haraka upesi, kisha turegeeni haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha tuweni tayari kukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi nusra itakuja na Mwenyezi Mungu atatunusuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia in tansurullaha yansurkum.
Amina.
Kwa hivyo tuwe ni tayari sisi kurudi kwa Mungu, tuwe ni tayari kujisafisha nyoyo zetu, na tuwe ni tayari kukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tuipate nusra itokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati huu tulionao jambo kubwa, kila mmoja aliyoko kwenye ulimwengu huu, jambo kubwa wanalohitajia wenzetu kwetu sisi kwa hali walionayo ni dua.
Tumwombeni sana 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 Mwenyezi Mungu awape nusra. Tumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmushrikuna qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina waqad tadaa jamuhum alaina tibqa alahadith allati rawaina farduduhum Allahumma khasirina inna da'awnaka astajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya Ghaffar. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliweza kutukusanya mahala kama hapa, lengo na madhumuni ya kukusanyikana mahala kama hapa ni kilio ama ni masikitiko makubwa ambayo kwamba leo yanawafika ndugu zetu Falastini. Hichi ni kilio ambacho kwamba kikubwa kwa muda mrefu ambacho kwamba sisi twakililia, na hususan twalia kwa sababu ni ndugu zetu Waislamu ambao kwamba leo wako katika mateso ambao kwamba makubwa kabisa, na ndugu zetu ambao kwamba Waislamu leo wako katika mateso ambao kwamba makubwa. Lazima sisi tuwe twaumia zile nyoyo zetu, lao kwamba ilikuwa tuna uwezo wa kuinua hatua zetu kwenda kuwasaidia ingalikuwa ni aula, lakini kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kufika mahala ambapo kwamba kufika. Sasa letu ni lipi? Sisi mambo yetu ni mawili. Jambo la kwanza, kama alivyozungumza ndugu yangu Ustadh Abu na alivyozungumza al-akhi ndugu yetu Sharif Omar Sultan, kwamba hatuna la budi ambalo kwamba la kuwasaidia isipokuwa kwanza ni kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapa nusra katika jambo kama hili ambalo limewakabili na limewasonga katika nafsi yao. Na likazungumzwa jambo la pili, hususa hatuwezi kuwafikia, lakini tuna uwezo kama huu ambao kwamba leo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kwamba tutaweza kusaidia shilingi yetu moja au mbili, ile shilingi moja ikaweza kwenda kuwasaidia kule ambapo kwamba walipo, basi hili ni jambo ndilo ambalo la aula zaidi kushinda mambo yote. Leo tumesikia kwamba hawa ndugu zetu leo hali ambayo kwamba wanaolikuwa yasemekana kuna wagonjwa zaidi ya 400 na wagonjwa hao wote wataka matibabu, lakini dawa hakuna za kuwafikia kupata matibabu kama haya. Sasa lao tutakuwa ni wenye kuwachangia tukatoa shilingi moja au mbili, na shilingi moja kama ile ikawa itanunuliwa panadoli au itanunuliwa dawa ambayo kwamba itamsaidia ule mgonjwa, basi ujue wewe ambaye kwamba unaosaidia ile shilingi moja, basi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una ujira mkubwa, kwa sababu ile shilingi moja uliyotoa ule mgonjwa akaweza kuipata nafuu kwa ile shilingi moja yako uliyotoa. Maashara alhadhirin, kama alivyozungumza na tena kwa al-akhi ndugu yetu al-Sultan, hili ni jambo letu sote, si ndugu ya si jambo la Wafalestina peke yake. Sisi twawasha kweli kweli, lazima tujitolee kila mmoja, kila ambacho kwamba atakatoweza kukitoa, basi akikitoa itakuwa kwake ni aula zaidi, amesaidia kuliko kufika yeye mwenyewe ambapo kwamba kule kufika. Tuomba wale wote ambao kwamba watasikia habari kama hii au watakaosikia matangazo kama haya, basi waweze kutangia kwa hali na mali, tuweze kuonyesha umoja wetu kama sisi Wabajuni, kwamba jambo kama hili baada kwamba leo tumesikia kwamba kuna makabila aina mbalimbali leo wameweza kwamba wako tayari kutangia, na sisi tusirudi nyuma kama jamii ya Wabajuni, nasi tuoneshe umoja wetu kwamba ndugu zetu hawa Palestini mahala walipo leo, mikasa ambayo kwamba inawafika, mateso ambayo kwamba wanawapata, sisi tuko pamoja na wao, lakini tumeshindwa kuwafikia pale mahala ambapo kwamba walipo. Tuombea Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu ape nusra inshallah. Mwenyezi Mungu wahifadhi. Mwenyezi Mungu, Allahumma ansur ikhwanana muslimina fi Falastin. Allahumma ahfadh ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma arham ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma la tatruku fil ard, Allahumma la tatruku ala al-ardi ahadan min al-kafirin. Allahumma izz al-mushrikina, Allahumma izz al-muslimina, izz al-islam wal-muslimin, wa adhill ash-shirka wal-mushrikin, wansur juyush al-muslimin, wa dammir a'daka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallamtum wa jazakumullahu khairan.
Kwa hakika tumekusanyika hapa leo kwa minajili Ya kuwasaidia ndugu zetu, na hii ni jambo la wajibu kwa Muislamu kumsaidia Muislamu mwenzake. Ndugu zetu wana taabu sana, kama namna tunavyosikia na namna tunavyoona kwa mitandao. Waliotangulia wamezungumza jambo kama hili, na tumesikia ndugu yetu Sheikh Omar Sultan sema kwamba kila ambao miti wamesimama wachangie, wanasaidie, na sisi kama Bajuni ni lazima tuende na chochote tutatukujaliwa. Kwa hiyo kama sisi tukitoka hapa, sisi hapa tuko kidogo, tujaribuni kufanya kampeni na ndugu zetu wote ili wapate waje kwa wingi inshallah, ili tuwasaidie ndugu zetu hao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote mwenye kumsaidia mwenzako na wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hivyo tufanye bidii tuwasaidie ndugu zetu inshallah. Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mkewe kipenzi chake Nana Aisha radhiallahu anha, ya Aisha la taruddi almiskina walau bishiqi tamra ahibbi almasakina waqarribihim fa inna Allaha yuqarribuki yawm alqiyama, rawahu Tirmidhi. Ndugu zangu, tuliokusanyika hapa kwa lengo la kuungana katika huzni na mateso ambayo wanaopitia ndugu zetu walioko Gaza na ile hali yao na haja yao kwa wanadamu wenzao baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Na kuwakumbusha hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba Aisha aliambiwa na mumewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha la taruddi almiskina walau bishiqi tamra, usimregeshe miskini hata kama ni kwa ubaye watende. Na hii ni challenge kwa sisi sote kwamba kila mmoja wetu yani asiwe atarudi hapa patupo basi na kusaidia. Ikiwa Aisha aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walau bishiqi tamra kwamba tunao uwezo na sisi hiyo shiqi tamra au na zaidi tuitoe, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, kisha akamwambia Aisha, ahibbil masakina waqarribihim, uwapende miskin na bali uwe karibu nao. Ndugu zetu walioko kule wana haja kubwa zaidi hao maskini, na sisi tuko karibu nao zaidi kwa nyoyo zetu, kwa sababu kile ambacho kinachowapata na sisi kinatuuma. Na almuslimuna ba'dhuhum ba'dha kayadan wahida ala man siwahum, Waislamu baadhi yao kwa baadhi ni mkono mmoja kwa ambao wale ambao wanaotesa wenzao. Ni wajibu wetu sisi kama jamii, kama katika nchi yetu ya Kenya, kama community na wengine wote ambao wanasikia matamshi kama haya, maneno kama haya, tusimame na ndugu zetu kuona kwamba tuwahurumie, kwa sababu inna Allaha yarhamu min ibadihi arruhama, Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia miongoni mwa waja wake wale ambao wanahuruma na wenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, qaribihim, wakana karibu hawa, bali kwa sababu nini? Fa inna Allaha yuqarribuki yawm alqiyama, na Allah naye atakuweka karibu na yeye mbele yake siku ya Kiyama. Na sote sisi Waislamu na wengineo sote, kila atakayesimama hasa hapa kwa jambo hili, kwa sababu kwamba wao mahitaji, Allah subhanahu wa ta'ala atatuweka karibu na yeye, na hii ndio lengo. Na ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, ina maana Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika nawe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haridhiki na mtu isipokuwa au na kiumbe chake isipokuwa yule ambaye anajua kwamba huyu anastahiki kupata radhi zangu, na wewe umefanya jambo ambalo ni la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa waja wake, hasa hawa ambao leo tumekaa kikao na kuweka conference kwa ajili yao, ili tuweze kuchangisha. Basi maneno kama haya atakayesikia kiumbe yoyote na yani community hii ya Kibajuni na wengine Waislamu ambao wako kando ambao watasikia maneno haya, kila mmoja lao atatoa hiyo shiki tamra, Itazidi milioni 30 kila mmoja. Lao atajaribu kutoa shiqi tamra aliyosema Mtume, kwa nini shilingi 5 10 kwa mfano, zitazidi. Bora tu tuwe na nia saliha na amal ambayo ni ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa mengi zaidi, na malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa njia nyingi sana. Kifle kwamba wewe umetoa shilingi 1 au 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuondoshea au amekuwekea mbali na maradhi ambayo pengine ungelitoa malaki kwa sababu ya 10 yako au 20 yako. Sasa ni Muislamu awe na imani jambo kama hilo, na tuwe na yaqini. Na mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, tukaombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na maradhi na mengine, tuwe na yaqini kwa Mwenyezi Mungu atatujibishia, na sisi tukitoa tutoe kilillahi, ili iwafikishie wenzetu ambao ni mahitaji zaidi ya sisi kwa wakati huu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusanyika hapa kwa jambo kama hili, na wale waliotoa fikra kama hii ni Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ni kuonesha kwamba jamii kuwa na ghera na jamii zingine. Mtume amesema man lam yahtam bi amri muslimina falaysa minhum.
Walaysa minkum
Kwa hivyo yaoneka kwamba sisi tuna hamu na mambo ya wenzetu ambao wako mbali na sisi. Na kitu muhimu pengine kibinadamu aweza kufikiria hawa jamaa wachanga hizi pesa, kama namna pengine unasikia swala kama hili, tafika vipi kule, watanani atawapelekea, na mipaka imefungwa na watu wakatazwa kuwasaidia. Hilo tusilifikirie sisi, madamu wao wameamua jambo kama hili kwamba wana ndia kupeleka. Na wakati mmoja sisi tuliwahi kuona katika YouTube watu kule wako ndani ya Gaza wazungumza kwamba tushukuru msaada kutoka Kenya, kwamba nao wako ndani haswa wazungumza. Almuhimu kwamba sisi tusiwe na wasiwasi kwamba itafika vipi au itafika vipi. Sisi tuwe na ghera tu kwamba kuona namna hali zilivyo, na hawa watu wamesimama kwamba watakuwasaidia wale hali taabani. Tuifikirie ile aya ya Mwenyezi Mungu anasema, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha basirun bima ta'malun.
min khair.
Mwenyezi Mungu aona yale ambayo kwamba nyinyi mnafanya, na wewe ushakutoa ile shilingi 100 yako ishafika ile nia yako kwamba wasaidia wale hali zao, basi wewe waandikiwa 100% kabla haijafika kule.
Allah
Kwa hivyo usijali wewe kuwa na wasiwasi kwamba zitafika. Zikifika, ikiwa utafikisha wale ahla wa sahlan, haukifikisha lakini lako limefika kwa Mungu.
subhanahu
Sisi muhimu ni kwamba mambo yetu yafike kwa nani?
wa Allah subhanahu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah taala tufanyeni bidii, mtu atoe kile chake alionacho chochote, ikiwa ni shilingi 1000, ikiwa ni 2000, ikiwa ni 5000, ikiwa ni 10, ikiwa ni 50. Almuhimu ni kwamba tusiwe na ghera tu na wewe kwamba namsaidia mwanangu, kuna mwanao pale, kuna mjukuu wako pale, kuna ukhti yako pale, kuna ndugu yako pale, kuna babako, kuna mamako, kuna bibi yako, kuna kila sampuli ya nini. Kwa hivyo hakuna namna sisi ila tujitolee, na Mwenyezi Mungu atatulipa inshallah taala. Na iwe hii sadaka tunayotoa hiyo ni hifadhi juu yetu sisi, Mwenyezi Mungu asituletee maafa kama yale kwetu sisi, atuhifadhi inshallah taala.
Amin ya rabbal alamin.
Kwa sababu ikiwa sisi tutaka dawa ya maafa maovu yasitusikilie, sisi kutoa sadaka.
Naam.
Ikiwa tunataka maradhi yetu yapoe, ni sisi kutoa sadaka. Ikiwa tunataka afia, ni sisi kutoa sadaka. Na sadaka kama hii manake hakuna lingine kubwa ambalo kwamba lilioko wakati alhadhir, wakati wa sasa, kama la Gaza na Palestine. Ni kubwa sana sana sana. Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu awakomboe, Mwenyezi Mungu awape zilzala wale ambao kwamba wao wanawadhili watu kama hawa, awatolee yani mambo ambayo kwamba miujiza kama namna tulivyoyaona, yametoka miujiza mingi. Kuwaomba tu Mwenyezi Mungu waendelee kutoa miujiza kama hii na wao waangamie kama namna wanavyoangamiza wenzao. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Wassalamu alaikum.
Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi sahihi, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia katika hadithi hii kwamba mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao Ni kama mfano wa kiwiliwili cha mwanadamu kinapoguswa tu na ugonjwa au maumivu, basi mwili mzima hukesha kwa maumivu. Ndugu zetu walioko Gaza, watoto abria yuqataluna wa yusharradun, subhanallah, innocent children, kila sehemu watu wauliwa vibaya, na ndugu zetu kwa miaka mingi, mara hupungua mara huzidi. Kwa hivyo ni fursa adhim sisi uchache wetu na udhaifu wetu wa iman kuwakumbuka kwa dua, na dua haitoshelezi. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia jahidu almushrikina bi amwalikum wa anfusikum. Hatuwezi kwenda kibinafsi kama tunavyosema, lakini ule uchache ambao kwamba Allah ametuwezesha kama alivyosema shekhe wangu kwamba tutoe walau bishiqi tamra, tutoeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwasevu wale watoto. Hum jawaa, yani wana njaa, wengine wamekufa kwa njaa, wengine subhanallah ni wagonjwa bado huhitajia matibabu. Kwa hivyo tuwe na shuur kwamba wale ingelikuwa ni mtoto wako, ni mjukuu wako, ni mzazi wako, ungelikuwa hali gani? Ungelikuwa hupati usingizi. Na hivyo na sisi vile vile kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ahlu Gaza ni ndugu zetu, walioko Fashiri kule Sudani ni ndugu zetu, walioko Suria na Iraq na kwingineko kokote, ulimwengu wote uko katika maasati na mataib na mashakila kila sampuli, lakini bila khas tusimameni na hao ndugu zetu walioko Gaza ambao kwamba ni majeruhi, Allah awaponye magonjwa wao, na vile vile ambao kwamba wastahiki kupata matibabu. Iwe hii sadaka yetu chache, ukitoa 1000 yako moja, 2000 yako, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Mungu ni tajiri, Mungu hakopeshi. Wallahi, toa 1000 yako, 2000 yako, 3000 yako ajili ya watu wa Gaza, utakwenda kuipata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma indakum yanfadu ma inda Allahi baq, utakachokitanguliza utakipata kwenye mizani ya hasanati yako. Kwa hivyo ndugu zangu mnaonitazama, sisi mjitama au community wa Bajuni tushirikiana na ndugu zetu wengine inshallah, na sisi vile vile tufanye mchango wetu kwa ajili ya Allah, ikhlasa lillah, tuwanusuru ndugu zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru Waislamu popote walipo. Wa sallallahu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.